Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tuko katika kuelezea dua ya julusu baina siddataini. Jana tumesema rabbi ighfirli warhamni. Neno la tatu wajburni. Baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe na akurehemu, baadaye wamwambia wajburni ya Rabbi, niungeunge katika huu msamaha wangu na katika hii rehma utakao kunirehemu, ili nilingane katika ibada yako, ili niepuke katika mukhalafa wako, kukuasi wewe ya Rabbi. Mwanadamu siku zote namna atakapokufanya hafanyi kwa ukamilifu itakiwavyo. Kwa hiyo lazima umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aunge yale mapungufu. Kuunga ni kitu kilovunjika, kuunga ni kitu kilopungua, ili akijalize. Yani amwambia ya Rabbi, mimi nilichoweza ni hichi, palipopungua wewe pakamilishe. Na hii ndio ukweli wa kukubali mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa wewe ufanyavo, lakini ni mja una upungufu, ufanyavo ni mja huwezi kuwa na ukamilifu. Na haya ni maelezo alikieleza yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye hakuna kiumbe alokamilishwa kama yeye, lakini anatufundisha sisi namna gani yeye akiwa mbele ya Mola wake anataka aungwe ungwe, ajaliziwe palipopungua. Ikiwa yeye Mtume au amwambia Mwenyezi Mungu palipopungua, ya Rabbi jaliza wewe, je mimi na wewe? Na yeye ndio yule anayefanya kwa njia itakiwapo, kwa sababu mimi na wewe tumefundishwa na viumbe, lakini yeye amefundishwa na Muumba Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio alomfundisha namna ya kuswali, ndio alomfundisha namna ya kufunga, ndio alomfundisha namna ya kutaja, ndio alomfundisha namna ya kuleta dhikri, ndio alomfundisha namna ya kila aina ya ibada, amefundishwa na yeye. Sisi tumefundishwa na wengine. Kwa hiyo ikiwa yeye alofundishwa bado akubali kwamba ana upungufu fulani katika matendo anayoyafanya kumtendea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kumfanyia Mola wake, je mimi na wewe? Sasa unapomwambia Rabbi ighfirli warhamni wajburni, na unijalizie, uniunge. Jabri ni kukiunga kitu kilovunjika au ni kukikamilisha kitu kilopungua. Na ndio utaona katika dua nyingine alikisema ya jabira kulli kasir, e mwenye kuunga kile kilovunjika. Wewe ukiona familia imevunjika, mlilie Mola, mwambie ya jabira kulli kasir, e mwenye kuungaunga kile kilovunjika. Familia yetu imevunjika vunjika, familia yetu imesambaratika, hakuna awezao kuwaunga, hakuna aweza kuweka pamoja tena ila ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumwambia Rabbi ighfirli warhamni wajburni, kisha umwambie warfani, uniinue daraja yangu, uinue daraja yangu. Sio kuinuka daraja yako kwa viumbe, la, kuinuka daraja yako kwa Muumba. Usiwe na hamu kupendwa na viumbe, kuwa na hamu upendwe na alokuumba. Ukiwa na hamu ya kuwa yeye akupenda, kisha kukupenda yeye, kama alivyotuelezea katika hadithi Mwenyezi Mungu, idha habba Allahu abdan nada ya Jibril, Mwenyezi Mungu akimpenda mja humwambia Jibril, inni uhibbu fulan, mimi nampenda fulani, fahiba, na wewe ni abudu mimi kwa kumpenda huyo. Yaani Jibril amwabudu Mungu kwa kumpenda mja, akapendwa na Mungu. Kwa hiyo wewe hamu yako kuwa wewe upendwe na yeye, hamu yako kuwa uwe na cheo kwake yeye. Na ndio Ibn Samak, huyu ni mmoja katika wanavyoni, alikuwa na maneno yake akiyasema sana, akiyasema kam min majhulin fil ardhi ma'rufun fis sama, ni wangapi duniani hawajulikani, lakini kwa mbinguni wanajulikana sana, habari zao ziko nyingi sana, lakini duniani hakuna anaowajua. Wa kam ma'rufin fil ardhi majhulun fis sama, na ni wangapi wanajulikana sana ardhini, lakini mbinguni hakuna habari zao. Kuna watu hamu yao watangazwa na magazeti, Hamu yao watangazwe na televisheni, hamu yao sijui watangazwe na hichi na kile. Lakini mwenye akili hamu yake kuwe kuna tangazo lake liko kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na lau wewe likawa tangazo lako litakuwa limetangazwa mbinguni kwamba wewe jina lako lishajulikana, malaika wote wamepewa jina lako, basi fanim hanian, lala unono, lala usiwe na tatizo. Lakini wengi hamu yetu tuwe tumekuwa masocial kwa watu tu kwenye social media. La, hamu yako kuwa liyakun hammuka Allah, hamu yako kubwa wewe ni Allah, uwe wajulikana kwake yeye, una cheo kwake yeye, hata kwa watu hutambulikani, usijali. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, rubba ash'atha aghbara dhi timraini law aqsama ala Allahi la barra. Maana usidharau mtu, waweza ukamwona mtu ash'ath sha'tha, yani nywele zake zimekorokotana kwa vumbi, aghbara, mwili wote mavumbi, dhi timraini, ana nguo mbili tu, nguo mbili tu, hana za kubadilisha. Madfu'un fil abwabi, akisimama mlangoni, hey, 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 nenda huko usiletee harufu mbaya hapa. La haula wala quwwata illa billah. Lakini Mtume atuambia lau aksama ala Allahi la barra, lau akaapa wallahi leo mvua itanyesha, kweli itanyesha. Kwa nini? Fungamano lake na Mungu kubwa. Kwa waja hana haja na waja, yeye ana haja na Mola subhanahu wa ta'ala. Lau aksama ala Allahi, lau ataapa, lau atasema jambo kulitegemeza kwa Mungu, na yeye saa zote nikutegemeza kwa Mungu, la barra, Mwenyezi Mungu lazima alikubali lile, kwa sababu amekubaliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo tukaambiwa kwamba inna lillahi qaumun idha aradu arada, kuna watu wakitaka jambo na Mungu hutaka, kwa sababu wao wameyataka ya Mungu tu. Walipokuwa wao hawakutaka ila ya Mungu, na Mungu akawa hayataka kila yao wao. Kwa hiyo wewe iwe hamu yako siku zote, warfa'ni, niinue daraja kwako wewe Mola wangu. Ukishakuinuliwa daraja kwa Mola wako, hata usitambulikane tena na waja, huna tatizo. Lakini masikitiko, iwe wewe utakuwa kwa waja una cheo na kwa Mungu hujulikani. Na subhanallah, cheo chochote cha Mungu chaanza wakati wa kufa. Ukifa kile cheo cha kwa Mwenyezi Mungu ndo chaanza uhakika, na cheo chochote cha duniani chamalizika kwa kufa. Cheo chochote cha duniani ukifa tu, vile vyeo vya duniani vote vaondoka. Mimi husema mara nyingi hapa, alokuwa rais, alokuwa waziri, alokuwa mfalme, alokuwa nani, kumujaradi roho ikitoka tutasikia fulani amekufa. Haulizi tena mfalme uko wapi, maiti iko wapi, hata hatajui tena hata jina. Salala hivi sasa anza kufa, ngao usiseme rais maiti, kalas kile cheo kwisha, maiti iko wapi? Ngaa sasa tutamtaja maiti baadaye, baada muda mchache uambiwa janaeza itapelekwa wa, hata si yeye tena, ni ile janaeza. Subhanallah, vyeo vya duniani huisha kwa kufa, vyeo vya akhira huanza kwa kufa. Kwa hiyo wewe kuwa na hamu uwe na cheo kwa Mola wako, usiwe na hamu kuwa na cheo kwa waja duniani hapa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.